Kwa mara nyingine tena ni kukaribishe mdau wa simulizi na hadithi kutoka Simulizi Club katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Simulizi ambayo imeandikwa na mtunzi Hussein Molito anayepatikana kwa nambari za simu 0718975659. Unaweza pia kuwasiliana nasi watu wa Simulizi Club kupitia nambari za simu 0743217523. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia Facebook, YouTube, Instagram tunapatikana pia kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo kijana Aloisi tayari mpenzi wake yani Hilda amejifungua mtoto wa kiume na tayari amempangia chumba na amemhifadhi huko, akimtafutia pia mama mmoja ambaye anafanya kazi ya kumhudumia wakati huu ambao binti Hilda ametoka kujifungua na amerudi nyumbani. Aloisi akiwa na furaha hadi wanafamilia wenzake, wazazi wake pamoja na wadogo zake wanamshangaa aina ya furaha ambayo yuko nayo, lakini ameweka jambo hili kuwa siri. Hataki kuwashirikisha ndugu zake, hataki kuwashirikisha wazazi wake juu ya kile ambacho kinaendelea huko nje, akiamini ya kwamba pindi watakapofahamu basi itakuwa ni mwisho wake wa yeye kuishi pale nyumbani, yaani atafukuzwa. Tusonge mbele pale tulipoishia. Hiyo ilikuwa ni wiki ya furaha sana kwa kijana Aloisi. Kilichofuata ilikuwa ni kuambia tu ukweli rafiki zake juu ya Hilda kujifungua mtoto ambaye inasemekana ni wa kwake kwa jinsi walivyohesabu tarehe. Sema mwanangu, hapo umeonyesha wanaume wako, aliongea Mudi Mchina na kumfanya Aloisi atabasamu. Kweli tena mshikaji, mimi nakwambia, kwa sababu kwa usawa huu kuwa na mtoto sio jambo rahisi, hasa ukiangalia na wasichana wenyewe wamegoma kuzaa kabisa, yani wanataka kuendelea kula ujana tu. Aliongea hayo Mudi Mchina na kuzidi kumfanya Aloisi aone kuwa jambo alilolifanya halikuwa jambo baya. Asante. Sasa nishauri kitu rafiki yangu. Homu akijua sitakuwa msala, nifanyaje? Aliuliza hayo Aloisi na kumtazama Mudi Mchina. Sikia mwanangu, hakuna mzazi ambaye hapendi mjukuu, lakini kwa njia hiyo ambayo umeitumia wewe lazima wakuzingue tu. Cha msingi uwe tulia, mpange huyo shemu wetu Hilda aendelee kuvumilia mpaka mtoto akue kabisa. Akifikia makamu ya kwenda shule, hapo nadhani unaweza kuwa unajipanga taratibu, huku ukisubiri muda ambao wazee wako wataona unafaa kabisa kwako wewe kuanza kujitegemea. Na sasa ukija kuwaonesha mjukuu wao akiwa mkubwa kabisa, hapo hata ule uzito wa kosa hautaonekana. Lakini kama umezaa msichana ambaye ni kichwa ngumu, subiria matokeo yake mzee. Balaa. Aliongea maneno hayo Mudi Mchina na kumfanya Aloisi atulie kama sekunde mbili akifikiria jambo fulani. Kwani mmepanga jambo gani wewe na demu wako? Aliuliza Mudi Mchina baada ya kuona rafiki yake akiwa ameishiwa maneno ya kuongea. Kiukweli Hilda hana tatizo. Tatizo lipo pale ambapo nitakosa pesa za kuihudumia familia hii. Aliongea hayo Aloisi huku akiwa anamwangalia Mudi Mchina. Huwezi kushindwa mwanangu, na hata ukishindwa mwanamke mwenyewe atapigana kwa njia yoyote ile. Mtafutie hata kibiashara kidogo cha kufanya ambacho unaamini kitaweza kuwaingizia hela ya kula. Sasa unafikiri utafanyaje? Maana majanga umeyatafuta mwenyewe, japo sio kosa, na umeonyesha ni jinsi gani ulivyo kidume mwanangu. Sasa kama ulivyochakarika kwenye kutia hiyo mimba, ndio uchakarike sasa kulea mtoto wako. Aliongea hayo Mudi Mchina na kumfanya Aloisi amwangalie baada ya maneno hayo kumchoma. Mudi, hivi nimekuja hapa unipe msaada wa mawazo au nimekuja ili unisimange? Aliuliza Aloisi huku akionyesha wazi kuwa amechanganyikiwa. Sorry mwanangu, Lakini amini kuwa kimfaacho mtu chake ujue. Haijalishi kama kitakuwa kibaya au kizuri kwenye macho ya watu wengine. Nikutakie tu malezi mema mshikaji. Na ukikwama basi nishtue, kama ninacho kidogo kitu basi nitakuwa na kusevusevu. Aliongea Mudi Mchina na kumfanya Aloisi asimame. Sasa ndo maneno mwanangu nilikuwa nayasubiri. Sio habari za kukazana tu kama nilivyokuwa nakazana kumtafuta mtoto sijui nini au mambo mengine wana tusiongee sana. Aloisi alimaliza kuzungumza hayo kisha akaondoka. Aliondoka na kumfanya Mudi abaki anacheka huku akimwangalia Aloisi ambaye alikuwa mpole sana wakati huo. Mabadiliko yoyote ambayo anakuwa nayo Aloisi yalikuwa yanagundulika haraka sana na wazazi wake. Hasa mama yake ndio huwa wa kwanza kung'amua pindi tu Aloisi anapokumbwa na jambo. Wiki hiyo ambayo ilikuwa na mabadiliko ya mambo mawili yaliweza kumfanya mama yake atenge muda na kukaa na mtoto wake ili wapate kuzungumza. Alibisha mlango asubuhi na mapema hata kabla mtoto wake hajaamka. Aloisi aliamka na kwenda kufungua mlango baada ya kuisikia sauti ya mama yake. Mwanangu, ukishamaliza kuswaki na kujisafisha mwili, njoo sebuleni mwanangu, nina mazungumzo na wewe. Aliongea hayo mama yake Aloisi na kuondoka. Kichwa kilimgonga kidogo na kumfanya azidi kutafakari ni kitu gani ambacho mama yake alihitaji kuzungumza naye. Baada ya kujisafisha mwili na kuvaa nguo zake alizopangilia kuzivaa siku hiyo, alitoka chumbani kwake na kwenda sebuleni ambapo alimuona mama yake akimsubiri huku akiwa anaangalia luninga kwa sauti ya chini sana. Naam mama, aliongea Aloisi na kumfanya mama yake achukue rimoti ya luninga na kuizima. Kisha akamwangalia mwanaye kama sekunde mbili bila kuongea chochote. Hali hiyo ilimfanya Aloisi ajiangalie, huenda kuna kitu kilichokuwa kinajionyesha wazi katika maungo yake. Aloisi, unasumbuliwa na nini mwanangu? Aloisi alikutana na swali hilo kutoka kwa mama yake lililomfanya achelewe kujibu kidogo. Mama, mbona niko sawa tu mama, alijibu na kumwangalia mama yake ambaye alikaa vizuri na kumgeukia. Mimi nakujua sana mwanangu, hebu kuwa wazi, ni kipi kinachokusumbua? Aliongea mama yake na kumfanya Aloisi amwangalie mama yake. Sina tatizo mama, labda kwa kuwa siku hizi nimekuwa sina furaha. Nahisi natamani kuishi maisha ya kujitegemea mama, aliongea Aloisi na kumfanya mama yake ashangae kidogo. Aloisi, unahitaji kujitegemea? Haya, kwa kipi ulicho nacho? Au unataka wazazi wako tukutafutie kila kitu eh? Hata kazi hujaanza kufanya, hata wazo la kutafuta huna. Sasa unataka ujitegemee kwa kipi hasa ulicho nacho? Aliongea mama yake kwa jazba na kumfanya Aloisi ainame chini kwa haya. Kwa hiyo wewe umekutana na rafiki zako huko mtaani mkashauriana ujinga ujinga, na huo ujinga ndio unaweka kichwani mwako mpaka unakukondesha kiasi hicho, si ndio? Tena usirudie tena kuongea huo upuuzi mbele ya baba yako. Nadhani unamjua vizuri, hanaga dogo yule. Atakufukuza ili uende ukajitegemee vizuri. Aliongea mama yake na kisha akasonya. Hebu nitokee hapa, usiniharibie siku mie. Baada ya mama yake Aloisi kuongea maneno hayo, Aloisi aliondoka na kwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake kisha akajilaza. Alitafakari iwapo angemwambia mama yake kuwa ana mtoto na msichana ambaye anamtegemea. Alichukua mto na kujifunika usoni kuashiria kuwa kila kilichokuwa kinaendelea kilikuwa kinamchanganya. Alfajiri ya siku iliyofuata, Aloisi aliamka kwenda moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wake Hilda na kumkuta akimwandaa mtoto. Karibu mume wangu, kwema? Aliuliza Hilda baada ya kumwona mzazi mwenzake akiwa amefika mapema zaidi bila ya kawaida. Ah, kwema tu, vipi? Ivani anasemaje? Aliuliza Aloisi huku akitaja jina ambalo lilikuwa kichwani mwake. Aha, na umependekeza mtoto wetu aitwe Ivani? Aliuliza hivyo Hilda na kumfanya Aloisi acheke na kumnyanyua mtoto ambaye alikuwa akiangaza tu macho huku na huko. Ivani ni jina ambalo nilikuwa napenda kujiita mwenyewe tangu nikiwa shuleni. Nahisi kulipenda zaidi, ndio maana nimefikiria na nimeona ni bora nilihamishie kwa mtoto wetu. Aliongea hivyo Aloisi na kumfanya Hilda atabasamu tu bila kuchangia chochote. Vipi, kwani hujalipenda? Aliuliza tena Aloisi na kumfanya Hilda amsogelee na kumkumbatia huku wote wawili wakiwa wameshika mtoto wao. Kila ukisemacho wewe mpenzi wa moyo wangu, basi sina cha kupinga juu yako. Hata mimi nimelipenda sana hilo jina uliloamua kumpa mtoto wetu, Ivan. Hata kulitamka tu lina ladha mdomoni. Aliongea hayo Hilda na kumfanya Alois atabasamu. Walimlaza mtoto na wao wakapata nafasi ya kuongea kidogo. Niambie mume wangu, maana si kawaida yako kuwahi kiasi hiki. Aliongea Hilda na kumfanya Alois atulie kidogo bila ya kuongea chochote, kisha akamwangalia kwa sekunde kadhaa na kuangalia chini. Natafakari kitu gani nikifanye kwa ajili ya familia yangu, maana natamani sana kuishi na ninyi karibu. Aliongea hayo na kumwangalia Hilda. Kila kitu kinaenda kwa mipango ya Mungu. Wewe cha msingi tafuta njia za kujiingizia kipato na si kuwategemea wazazi wako kwa kila kitu. Nadhani ukishakuwa na hela zako hakuna atakayekuzuia kuanza kuishi maisha ya kujitegemea na familia yako. Aliongea Hilda huku akiwa anamtazama mpenzi wake. Sioni haja ya kuendelea kukaa nyumbani huku nikifanya kazi zao bila malipo. Ndio maana nahitaji nianze kuishi maisha yangu, wanipe msingi ili niweze kujiendesha mwenyewe. Aliongea Aloisi na kumfanya Hilda amwangalie kwa sekunde kadhaa bila ya kumshauri chochote. Lakini angalia usije ukawakasirisha wazazi wakakususia, ukajikuta na kuruhusu kuondoka bila kuachiwa chochote. Hiyo inawakuta sana wanaume wengi ambao hawafuati utaratibu wa wazazi wao waliojipangia mbele ya watoto wao. Mimi nakuomba uvumilie na kidogo wanachokupa ni kukiweka kwa ajili ya Ivani. Mimi nitauza hata genge ili tusaidie katika masuala ya kula na kodi iwapo ikitokea kuna shida hapo mbeleni. Maneno ya Hilda yalimfanya Alois atoe macho. Hakuamini kuwa msichana huyo aliyekutana naye kwenye starehe alikuwa na mawazo mapana na yenye tija katika maisha yao. Hakuamini kuwa kahaba anaweza kukubali kuishi maisha ya hali ya chini na kukubali kuuza genge ili waweze kujikimu kimaisha. Sasa ndiyo ameamini ya kuwa Hilda ni msichana wa aina yake na hakukosea kabisa kuwa mama wa mtoto wake. Aloisi alitabasamu na kumsogelea Hilda. Hilda, hakika wewe ndio mwanamke unayefaa kuwa mfano katika jamii. Aliongea hayo Aloisi na kumfanya Hilda tabasamu. Naam, hiyo ni sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ili tufahamu nini kilichojiri. Hii ni sauti ya Pasco.